Call me J Fly Endy or call me the king of your place. Manze. Mimi sijaipenda watu wako na wivu kwa sababu usiwahi kubali kukaa karibu na mtu ako na wivu. Ukiwahi kubali kukaa na mtu mwenye ako na wivu karibu yako, ujue maisha yako as in like ujue tu yuko sawa, kwa sababu watu wako na wivu wanaweza kuharibia maisha. Watu wako na wivu ni watu wenye hawaendeleangi kimaisha. Watu wenye wako na wivu ni wale mtu anaona wewe umebenefit pahali, uko na maendeleo fulani hivi, hawapendi, unaget? So iko hivi. Yeah, wewe ukitaka kukua fiti, wewe usiwahi jaribu kukaa na beshte ako na wivu fulani, muepuke. Unaget? Epuka beshte ako na wivu fulani, usikubali kukaa na mtu ako na wivu. Kaa mtu mwenye ako na wivu juu ni very dangerous na vile maisha yako itaharibika hizi. Fanya hivi, ukiwa na wivu, Mungu huwa habless mtu mwenye ako na wivu. Mungu anachukia mtu ako na wivu. Umeona hiyo? Yeah, juu wivu mzuri ni mimi nimekuona uko na gari mzuri. Nafaa kuja nikwambie mambo. Manze gari yako imenibamba na imeni nice. Ulibuy wapi? Mimi nataka tu ning'ang'ane jasho yangu kijasho yangu, nataka kununua gari kama hii yako. Hii gari yako mimi imenipendeza na mimi imeni nice, haki ya Mungu. Kila siku naionanga hivi mimi nafurahi, nasikia tu fiti, nasikia tu kama mimi ndio niko nayo. Tafadhali naomba uniambie hii gari ulinunua wapi? Unaona? Hiyo ndio wivu mzuri. Yeah, kwa sababu ukiona mtu amebenefit hivi, unafaa unaenda kumwambia, manze, mi napenda maendeleo yako, manze, nipate nichore tu form, nataka tu kujua tu vile ulitengeneza, hata mi wacha nitafute hiyo pesa kama hata itanicost, nitengeneze ikuwe fiti na God ani bless, unaona? Sio ukuwe na wivu. Ukikuwa na wivu, wacha nikwambie, ukikuwa na wivu, kila siku utashindanga kutamania vitu za watu wengine kwa sababu haufiki bei, hautakuwa unafika bei, ujue hivyo, kitu cha kwanza ukiwa na wivu, hautakuwa unafika bei. Huyu amenunua kitu mzuri, amejinice, amejibamba, ako fiti, kila siku unamuona anapendeza, ako fine. Wewe jua kama uko na wivu, hautafika bei. Kama unamuona vibaya na unamuombea vibaya, wewe jua hautafika bei, jua hivyo. Lakini iko hivi, kama unaona mtu ameng'ara vizuri na ako sawa, unafaa kumfuatilia vizuri, umwambie ni aje fiti, ukuwe beshte yake hadi akupeleke form, umwambie, hey, mimi kama ni dem, mwambie wigi yako mimi inanibamba, unatoanga wapi, unanunuanga aje, mimi nitaka hata kuvaa tu kaa hiyo yako, hii juu imenibamba. Yeye naye kama hana wivu, atakwambia tu vizuri, ah, mimi nanunuanga hapa, nanunuanga bei hii, kama unataka kujibamba mimi nitakupeleka, utabuy, enda upromote huyo, anakuanga mfiti na atakuuzia bei poa na hata utajibamba hivyo. Lakini mtu ako na wivu mwenye anakuonea hataki maendeleo, as in like mtu ako na wivu mpaka yani hataki kuona tu umenawiri, hataki tu kuona tu watu uko successful hata kidogo hivi, hataki kuona uko na pesa mingi, hataki kuona uko na gari nzuri, hataki kuona unajenga, hataki kuona tu unatembea na gari za kifahari. Huyo ni mtu mbaya sana, unaget? We, alafu Mungu hawezi bless, hawezi kubless. So wacha nikwambie hivi, ukikuwa na wivu jua God uko mbali sana na God. Ukiwa na wivu jua uko mbali sana na God. Mi nataka tu niwaambie hivyo na mjue na ni ukweli, na mi si ati nawadanganya, nawaambia hii ni reality talk, that's why niko hapa. Unaget? Ukiwa na wivu ujue hautawahi kuwa successful. Utaishi kutamani tu vitu za watu wengine, utaishi kutamani vitu za watu wengine na utaishi kuwaonea wivu na utaishi kuwaombea mabaya. Hiyo ndio maisha yako utakuwa nayo. Na wakati wewe mwenyewe, wakati unaombea mtu mwingine mabaya, huyu mwingine huyu amenunua gari juzi KDQ ama sasa tuko KDR ama KDS, yeah, sasa tuko KDS. Saa hizi gari ni KDS. Unaona huyu gari amenunua gari KDS, unasikia vibaya kabisa, unaona huyu amenunua KDS aje? We, unasikia vibaya, sijui ni kama like unaweza enda hata umroge, ujue maisha yako iko taabani. Kama unaweza enda kuroga huyu mtu amenunua gari KDS, unaweza enda kumroga pahali, ujue wewe pahali unaenda kumroga, wewe ndio uko taabani, sawa? Ujue God hawezi akubless. Hiyo ujue hivyo. Takia mtu mazuri. Hata kama mtu amenunua gari KDS na ni jirani wako, enda hapo hivyo mwambie, congratulations, naona umenunua gari poa, umenunua wapi? Mimi natamani hata nipate pesa tu ninunue kama hii, lakini nataka weekend fulani hivi ka Friday moja nipate gari yako niende ni vibe to place, nitakurudishia. Ule mwenye amenunua gari KDS atasema, ah, ujue ni beshte yangu, chukua gari, enda vibe.
Lakini unirudishie ikiwa fiti, lakini mimi ni mafuta tu utabuy. Mafuta tu ndio utabuy. Ah, sikulipishi kingine, mafuta tu ndio utabuy. Ah, sitakuwa sawa na mambo itakuwa fiti na mtasaidiana na mambo itakuwa fiti. Lakini stories za wivu, ati uone mtu mwingine ati ako na wivu kushinda huyu mwingine, hiyo haikuangi fiti manze. Wivu ni kitu mbaya sana. Nakwambia wewe ukiwa na wivu ujue hautawahi pata blessings. Mtu wa wivu wote, watu wote wenye wako na wivu, mjue blessings hamtawahi pata mpaka siku zenyu zenye mtakufa. Hamtawahi pata blessings mpaka siku zenyu zenye mtakufa ukiwa na wivu. Kama uko na wivu, wewe ujue wewe kuisha, mambo yako ni kuisha yani, unaget? Eh, yeah. God hapendi mtu ako na wivu. Hiyo unafaa ujue. Hiyo unafaa ujue. Takia mtu mazuri. Wacha watu, kama mtu anaenda kupati, mtu anaenda kupati, mtakie mazuri, mwambie, umeenda kupati, jibambe, jinice, hata ni pesa ngapi imekukosea. Mtu atakwambia, kuna place nilikuwa nataka kumalizia party, lakini nilikuwa nataka kama ngiri 2 hivi, lakini sina. Kama uko na ngiri 2, mpatie, enda jibambe, ajinice, mpatie hiyo ngiri 2, enda jibambe, ajinice. Yaani takia mtu wa mazuri, penda kuona mtu akifurahia maisha, penda kuona mtu akifurahia maisha, akijibamba. Amesema, mi nimeenda kujibamba, lakini nimekosea ngiri 2. Unaget? Muongeze hiyo ngiri 2, hata si ngiri 2, mpatie ngiri 4, mwambie ndio ngiri 4 mpaka na extra, jibambe mpaka pale unataka, alafu ukam. Yeah, next time hata pia wewe ukienda kujibamba, umwambie hauna do, wewe ulimtumia yes ngiri 2, lakini yeye atakutumia hata ngiri 10. Jibambe vizuri, maliza kila kitu wewe ukam, sawa, nini na nini imekukosea, sijui fare, sijui nini, anakutumia. Wewe uko place yenyewe uko hapo hivyo unajibamba, lakini nini imekukosea, anakwambia mimi leo, yeah, najibamba, lakini lunch, pesa ya lunch haitatosha. Unamtumia pesa ya lunch, anajibamba. Yeah, penda kuona mtu akijibamba, unaget? Wacha watu wajibambe, wacha watu wajinice, na God atawabless, unaget? God anapenda kubless ule mtu mwenye ako na roho ya kusaidia msee. Ule mtu ako na roho yenye hana wivu, anapendelea kila msee. God anakubless. Yeah, maybe utaona ule ambaye gari mzuri, lakini wewe huna gari mzuri. Lakini omba tu Mungu, mwambie, mimi yenyewe niko chini, lakini huyu ambaye gari mzuri, hata mimi Mungu naomba nisaidie. Nisaidie. Lakini daily mnaongea na jirani wako mwenye amenunua gari expensive, mnabonga vizuri, lakini omba God pia wewe akupee kama yake. Lakini sio uanze wivu, uanze kwenda kwa waganga, uanze kufanya urogi. Hiyo si fiti, sawa? Next time, naitwa J Fly Endy make sure subscribe and share for the love.